Za sifa zikiashiria kuhitimishwa kwa mkutano wa hadhara juu ya mafundisho yaliyogusa nyanja mbalimbali kwa waumini wa kanisa la Waadventista wa Sabato mtaa wa Maganzo, wilaya ya Kishapu, mkoani Shinyanga. Mchungaji na mkufunzi wa masuala ya ndoa Bizmana Protas katika mtaa wa Maganzo anaeleza juu ya mpango huu wa kanisa uliolenga kutimiza malengo kwa waumini na hata kwa jamii nzima.
Kwa hiyo tulikuwa tunajaribu kurudisha sura ya Mungu katika itifaki ya uwepo wa ndoa, kuwaonyesha wanandoa wajue ndoa zote ni nyara ya Mungu, zinamilikiwa na Mungu, na hivyo Mungu ana sehemu kubwa ya kuzifanya ndoa ziwe na amani na furaha.
Suala la kufanya kazi kwa kuendelea kuilinda imani kulingana na maandiko yanavyosisitiza, ikiwa ni pamoja na kuepuka imani za kishirikina, nalo linakumbushwa.
Kwa hiyo katika eneo hili sisi kama viongozi wa dini tunafanya kazi kubwa kuondoa hiyo akili ambayo hata kuiondoa sio jambo rahisi sana. Inahitaji kazi na muda endelevu wa kufundisha na kufundisha ili kwamba watu wamtegemee Mungu. Zaburi 24:1 inasema nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana, dunia na wote wakao ndani yake. Kwa hiyo kama unataka utajiri, unataka kufanikiwa, kuendelea, ni kumwomba Mungu na kumtegemea Mungu, lakini pia na kupiga kazi. Mungu hawezi akabariki wavivu. Ukiomba ondoka, nenda ukatafute. Yesu alisema tafuteni mtaona, bisheni mtafunguliwa.
Tuko katika siku za mwisho na maovu ni mengi, shetani anatutumia kwa kila namna, na tumeleta mkutano huu kwa lengo la kuwaokoa watu wamuone Yesu.
Kuna mtu ambaye alidhani akijitoa anaweza kuwa akaibika katika jamii inayomzunguka, au kuna makundi aliyokuwa nayo, kuna marafiki atawapoteza.
Tumepuuza sana dini, tumeelekeza nguvu nyingi kwenye mambo ya kidunia ambao yanafanya tufike hapa tulipo leo. Matukio ya kikatili, unyanyasaji na mauaji yanayoendelea ni kwa sababu watu wamemwacha Mungu, wamebezi sana na kutumikisha nguvu nyingi katika mambo ya kidunia.
Mpango wa kutoa mafundisho saidizi unalenga kufundisha stadi za maisha na makundirika, ukilenga kuyafikia makundi mbalimbali ya vijana na wazee katika maeneo ya pembezoni kwa wilaya hii ya Kishapu.